Tarehe 29 ya mwezi wa sita ni tarehe muhimu sana ambayo of course watu wengi ambao walikuwa wanategemea kufanya kazi ama kula kupitia mikusanyiko ama kufanya matukio na shughuli zote zile ambazo zinahusisha mikusanyiko hawataisahau. Hapa nazungumzia wasanii, ma MC, mashuleni walimu na watu wengine wote wale, especially wanafunzi ambao tunafahamu nao walikuwa wanakosa masomo kutokana na janga kubwa kabisa ambalo lilifanya shughuli nyingi zinazohusisha mikusanyiko zisiendelee. Sasa bahati nzuri Mheshimiwa Rais aliruhusu kwamba tarehe 29 kila kitu kiweze kurejea kwenye hali ya kawaida. So tuko shwari hapa Tanzania, tuko salama kabisa na maisha yanaendelea kama hakijatokea kitu, au sio?
Yeah, vile vile.
Sasa wasanii nao sasa hivi wamerejea kazini, kila mmoja anajaribu kupanga mikakati na umalizaje huu mwaka kwa sababu tuko kwenye mwezi wa saba. Kwa hiyo kuna namna yoyote ile ambayo wasanii wanatakiwa kufanya ili kufidia miezi hii iliyobaki, kuhakikisha kwamba wanatengeneza hela kwa kupiga shows nyingi sana. Sasa ALIKIBA yeye ametangaza kwamba anakwenda MTWARA kule kwa ajili ya kwenda kutumbuiza ama kuwapa burudani wanamtwara. Na alichokifanya ameshare tweet kwenye akaunti yake ya Instagram. Hii ni screenshot ambayo imeandikwa MTWARA kuchele, baada ya miaka 9 anarejea Nangwanda Sijaona Stadium, mkesha wa sikukuu ya wakulima tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2020, save the date. Hashtag King Kiba in MTWARA, hashtag Nangwanda Stadium. Na baada ya kushare hiyo screenshot kwenye caption ameandika tuwe tayari MTWARA, hashtag King Kiba. So ALIKIBA baada ya miaka 9 kupita anarudi tena kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona MTWARA kwa ajili ya kwenda kushusha show nzito ya nguvu kabisa kuelekea kwenye siku ya wakulima ambayo of course tunafahamu inakuwa ni tarehe 8 mwezi wa 8. So yeye atatumbuiza kwenye tarehe 7 ambayo itakuwa ni mkesha wa kuamkia tarehe 8 kwenye siku yenyewe ambayo ni sikukuu ya wakulima.
MTWARA, eh? Kuchele ndio nini manake?
Sijui wamekuwa wanaosema huo msemo, nadhani labda MTWARA kumenoga itakuwa na maana hivyo, Wamakonde watatusaidia hapo.
Mimi nikisikia kuchele nawaza mchele tu.
Waza kula wewe.
Nawaza kula mimi, lakini kiukweli miaka 9 ni kipindi kirefu, ni muda mrefu sana miaka 9. Kwa hiyo nafikiri mashabiki wa ALIKIBA kutoka kipande cha MTWARA, naamini huu ni wakati sahihi sasa kwenda kuona show kali ya ALIKIBA. Na nachompendea Kiba ni kwamba katika show zake yani waga anakupa nyimbo mbalimbali, umeona ngoma zake za zamani, lakini pia hata mpya. Kwa hiyo mtu ambaye anakwenda kuangalia show analipia hela yake, anakuwa hajutii kile ambacho pengine kwa ALIKIBA atakionyesha. Lakini pia amegusia kwamba kipindi kile cha masuala ya COVID-19 ilikuwa kidogo kwa wasanii mambo yamekuwa magumu, huwezi kupiga show, umeona hela ilikuwa ngumu, lakini nafikiri muda huu sasa ndio muda ambao wasanii sasa wameanza kufanya shughuli zao. Unajua kuna wakati mtu unakuta unakaa unakumbuka jukwaa, unakumbuka ile hali ya watu kujaa katika uwanja, kuimba na mashabiki zako. So huu ni wakati sahihi kwa wasanii wengi sasa. Naamini pia kuna show nyingi zinakuja kwa wasanii wengine, umeona. Kwa hiyo naona mwaka utakuwa ni mzuri. Yeah.
So kwa wewe ambaye uko MTWARA na unatamani kumshuhudia ALIKIBA, basi make sure kwamba tarehe 7 ya mwezi wa 8 unasogea pale Nangwanda Sijaona Stadium ama kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona kushuhudia show kali kutoka kwa King Kiba. Na kama unavyomfahamu amekuwa ni mzee wa live yule, anapenda sana kutumbuiza kwa kupiga mziki wa live. Anyway, una mtazamo gani, unategemea nini kwa wewe ulioko MTWARA ama wewe ambaye utaifuatilia show hii ALIKIBA huko MTWARA? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.